Pointi ya pili, napita haraka haraka. Kuna siku Mungu atatukalisha kwenye pointi moja, lakini sasa tutapita haraka haraka. Kuna sehemu tutakaa, lakini muunganiko wako na Mungu katika mambo ya kusifu na kuabudu. Muunganiko wako wewe na Mungu katika mambo ya kusifu na kuabudu. Kuna watu hawapendi mambo ya kusifu na kuabudu. Mara kadhaa nimerudia. Kuna watu wanadhani kwamba ni mambo ya kitoto. Kama ni mambo ya kitoto, Daudi alikuwa mtoto. Biblia inasema kwamba sanduku la Bwana lilipokuwa linaletwa Sayuni, Daudi akacheza, akamchezea Mungu, akafurahi sana kwa Mungu, akacheza sana, akafurahi, akacheza sana. Mikali mke wake akachungulia dirishani akasema kwamba huyu mwanaume ni wa ajabu sana, hajiheshimu. Unawezaje kucheza namna hiyo na lukaluka wakati wewe ni mfalme? Akamkasirikia. Alipomkasirikia Daudi akasema kwamba nijapokuwa ni mfalme lakini kwa Bwana mimi si kitu. Haleluya. Biblia inasema kwamba Mungu akampiga Mikali kwa kulifunga tumbo lake asipate mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu amechukizwa na kusifu na kuabudu kwa Daudi. Maanake amechukizwa na mtu anayemwinua Mungu kwa kumsifu. Haleluya. Na hii yote ni msisitizo kwamba kuna umuhimu kwa namna gani kusifu na kuabudu. Haleluya. Zaburi ya 150. Tuangalia maandiko machache tu. Zaburi ya 150. Zaburi ya 150. Na hiyo Zaburi na mistari yake 6, mistari mizuri sana. Mistari 6 ambayo yote tunaenda kuisoma. Biblia inasema kwamba haleluya, ameanzia neno haleluya na ukienda mwishoni amemalizia neno haleluya. Ameanzia neno haleluya, ameweka kituo na mwisho amesema haleluya, akaweka kituo. Haleluya. Yes, huu ni uandishi wa mashairi. Wale ambao wamesoma mashairi yanaandikwaje? Kwa sababu hili ni shairi. Haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake. Msifuni katika anga la uweza wake. Yaani hata kama ulikuwa umsifu Mungu nyumbani, anasema kwamba hapa ni patakatifu pake, anatakiwa kusifiwa. Yaani anadai deni la kwamba umeshafika patakatifu pangu, nisifu. Kwa sababu hapa ni patakatifu pangu. Alafu anasema hapa ni kwenye anga la uweza wake. Hakuna pepo asiyejua kwamba anga lote hili linamilikiwa na nyumba ya Mungu mahali hapa. Haleluya. Alafu anasema kwamba msifuni kwa matendo yake makuu. Kwa nini hamsifu Mungu? Je, hajakufanyia chochote kwenye maisha yako? Anasema msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Unajua ukuu wake ule hauna mipaka, hauwezi kupimwa. Sasa sema mpime, msifu namna hiyo hiyo kusikopimika. Haleluya. Msifu kusikopimika. Kuna mtu anasifu Mungu mpaka anatoa machozi. Kuna mtu anatafakari Mungu anasema wewe Mungu ni wa ajabu. Haleluya. Kiu ile haishi. Mstari wa 3, msifuni kwa mvumo wa baragumu. Zinaanza kutajwa silaha. Msifuni kwa mvumo wa baragumu, msifuni kwa kinanda na kinumbi. Hizi ni silaha za kutumika katika kumsifu Mungu. Msifuni kwa matari na kucheza. Msifuni kwa zeze na filimbi. Msifuni kwa matoazi yaliayo. Msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Hizi ni silaha. Haleluya. Haleluya. Ni kama vita hivi, lakini ni tukio fulani la kumshangilia Mungu na kumtukuza Mungu ambao linataka vitendea kazi, linataka silaha, linaambatana na silaha. Pamoja na kwamba mioyo yetu ijae sifa, lakini pia imeambatana na silaha za kumsifia Mungu, za kumtukuza Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5 nitarudia nimalizie wa 6. Msifuni kwa matoazi yaliayo, msifuni kwa matoazi yavumayo sana. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Anamalizia anasema haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka kusifiwa. Wewe una muunganiko gani na Mungu katika kumsifu na kumwabudu? So kanisani kuna watu wanadharau kipengele haka, wana glorify, wanainua kipengele haka, wanadharau kipengele haka. Usidharau. Daudi hakudharau. Aliyedharau alipigwa pigo na Mungu akawa tasa. Na si wakati fulani tunaweza kuwa na mapigo fulani Mungu atupiga, kafunga mbingu zetu, kafunga njia zetu. Hayo ni mapigo Mungu apiga, lakini hajakwambia. Unajua ile pale kwamba Mungu akalifunga tumbo la Mikali kwa sababu alichukizwa na Daudi kusifu na kuabudu. Imesemwa hivyo ili sisi Tusifanye hivyo kama Mikali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mikali hakuwa na taarifa ya tatizo lake, ila sisi tumepewa taarifa ili sisi tusiwe kama Mikali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwamba kila kilichoandikwa kwenye Biblia wale watu wana taarifa nacho, hapana. Sisi tuna taarifa ili tusiwe kama Mikali. Haleluya. Na wewe unafahamu habari ya Yehoshafati walipoenda vitani, alafu Bwana akasema kwamba panga waimbaji, wakapanga, alafu wakamwinua Mungu, alafu wakashinda vita. Lakini mara nyingi una taarifa kwamba mara nyingi sana watakatifu wanashinda wanapomsifu Mungu. Unafahamu hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nakusisitiza sasa, muunganiko wako wewe binafsi na Mungu katika kumsifu na kumwabudu. Tengeneza huo muunganiko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ulikuwa uli chakula fulani, daktari akasema kwamba hiki chakula kinafaa sana kwa sababu hii na hii kinafanya mwili wako kutengeneza mifupa, kutengeneza misuli, kutengeneza kurekebisha mapungufu mbalimbali. Ukaanza kula kile chakula, afu baadaye ukakizoea kikawa kitamu, lakini hakikuwa kitamu. Hakikuwa kitamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kusifu na kuabudu, ni jambo la msingi sana kama tulivyosoma. Jambo la tatu, hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, na hapo napo siku ambayo Mungu atatupa nafasi tutakaa, lakini leo tunafanya checking mambo saba. Jambo la tatu, muunganiko wako na Mungu katika hazina zako. Muunganiko wako na Mungu katika hazina zako. Biblia inasema kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Kwa hiyo Mungu akitaka kukuangalia moyo wako, haangalii suti yangu, anaangalia hazina yako. Yaani Mungu ni wa ajabu sana. Anaenda kuangalia kwenye hazina yangu, alafu ndio anione moyo wangu. Kwa sababu moyo wangu unakaa kwenye hazina.